Naam, nite Madema au Dr. Maganga. Ndugu zangu, katika mwendelezo wa masomo yangu, na leo nimekuja na somo la pete. Hii ni pete yenye mvuto mkali, mvuto mkubwa, ni pete ya bahati. Hii ni pete ya kuweza kuvuta mafanikio kwa haraka. Pete hii haina masharti kama wengi wanavyozani. Ili uweze kupata pete ya jini, pete ya majini wako, pete ya nyota yako, heti ni lazima ufanye kafara ya kutoa damu. Hapana, hii ni pete yenye mvuto, pete ya bahati, ni pete ambayo inakwenda kuunganishwa pamoja na nyota yako na majini wako pamoja na malaika wako kwa niaba ya kwenda kukuvutia mafanikio. Ni pete yenye mvuto mkubwa, mvuto mkali kwenye biashara, kwenye jambo lolote lile ambalo unakwenda kulitaka, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia pete hii unakwenda kupata kabisa. Umekumbwa na mabaraa, umekumbwa na madhonge, mambo yako hayaendi vizuri, kazi zako haziendi vizuri, umekuwa ni mtu wa misongo, wachawi wamekuwa ni mtu muda mwingi wanakuchezea. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ukipata bahati ya kuweka pete hii katika kidole chako cha mkono wako, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakwenda kuwa mkubwa, utakwenda kuwa maarufu, utakwenda kusifika na kukubalika kila kona, utakuwa ni mwingi wa mafanikio, kwa sababu pete hii ina uwezo wa kuvuta mali, kuvuta utajiri, kuvuta mafanikio kwa haraka zaidi kwa kutumia nyota yako pamoja na majini wako. Hufanyi kafara aina yoyote ile. Sawa, hii hakuna kafara yoyote ile, lakini kuna mafusho special kabisa kwa niaba ya kuipa nguvu na kwa niaba ya kuamsha nguvu zako za kiroho, nguvu zako za kimwili, ili uweze kuendana na pete hii, ili iweze kukufanyia kile unachokitaka katika maisha yako. Pete hii inakwenda kuamsha nguvu za kimwili na nguvu za kiroho ili iweze kukupa mafanikio. Ni pete nzuri, itakusaidia katika masuala ya kukukinga na mabaya, kinga ya wachawi, kinga ya majambazi na kinga ya watu wabaya, chuma urete na mambo mengine yaliyo mabaya, lakini inakwenda kukupa mvuto wa kuheshimika na kusifika. Wewe ni mtumishi wa sehemu yoyote ile, unahitaji kuwa na mvuto mkubwa. Kupitia pete hii utakwenda kuwa na